Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ikhwatal iman, kisa kinahadithiwa, kulikuwa na kijana alikuwa akifanya maasi mingi sana, kwa sababu Ramadhani alikuwa anaona kuwa inamzuia na kufanya maasi yale. Kwa hiyo akaamua aende katika mji mwingine. Wakati alipofika kule, alikuwa akifanya starehe ambazo alizokuwa anaona yeye ni starehe. Akaja akapata mwanamke akawa anaishi naye kule katika sehemu ile aliyoenda. Lakini siku miongoni mwa siku ilifika mwanamke ule akawa hamuoni. Kuwa hamuoni, akaamua ampigie simu. Kupiga simu, simu ikapokelewa. Baada ya kushakupokelewa, akaulizwa nani ambaye naongea naye. Yule kijana akajibu, unayeongea naye ni fulani. Halafu akauliza, je, mwanamke fulani yupo? Akaambiwa kuwa mtu huyu hayupo, ameondoka. Na kilichomuondosha ni maradhi ambayo yamemsibu, ambayo ni maradhi gani? Amepata maradhi ya ukimwi. Kwa hiyo kijana yule alivunjika moyo sana baada ya kusikia vile, akaamua arudi kwao. Baada ya kurudi kwao, akawa anaona siku hazimkalii vizuri na anaona maisha sio mazuri tena. Akaamua aende hospitali kwenda kupima. Baada ya kufika hospitali, akawalazimisha madaktari wampe majibu. Akawaambia nataka majibu sasa hivi, lakini madaktari wakamwambia majibu haiwezekani kuyapata sasa hivi, unatakiwa uje baada ya siku 10. Baada ya kuambiwa baada ya siku 10 ndipo aje achukue majibu, ikawa zile siku 10 anaona kama miaka mingi ambayo atasubiria majibu yale. Kwa hiyo akawa anakaa, lakini anasikilizia vipi majibu haya yatakuja, lakini ilikuwa anajua kuwa yeye ameathirika. Kwa hiyo zikafika siku 10 zile, akapigiwa simu na daktari, akaambiwa tayari matokeo yashatoka. Akaambia madaktari, niambieni, je, nimeathirika au sijaathirika? Madaktari wakamwambia hatuwezi tukakupa jibu isipokuwa tunataka uje. Akaambia mimi siji, niambieni majibu yangu. Akaambiwa haiwezekani, lazima uje. Kwa hiyo akaondoka nyumbani mwake, lakini ikiwa hana nguvu, anajua kuwa yeye ameshaathirika na hana tena maisha. Kwa hiyo akaenda mpaka hospitali. Kufika anawakuta wagonjwa wanafurahi, huyu anacheka, huyu anazungumza, lakini yeye amenyamaza kimya, hazungumzi kwa sababu anajua hana tena maisha. Ikafika zamu yake, akaitwa na daktari, akaingia ndani. Kuingia ndani, akamwambia daktari kuwa yeye alikuja akafanya vipimo, anaulizia kuwa majibu yake. Daktari akafungua daftari, akamuuliza wewe ni fulani? Akamwambia ndiyo. Alipofungua daftari akatizama, yule kijana akawa anatizama uso wa daktari, anajua kuwa ashaathirika, lakini daktari akatabasam. Baada ya kutabasam akamwambia kuwa majibu yaliyokuwepo hapa, wewe hujaathirika. Allahu akbar. Ikhwatal iman, akasema kuwa maisha yake yamekuwa mapya, maisha yake akawa yenye furaha, na akawa mtu mwenye kusimamisha swala na mtu mwenye kufanya maamrisho yote ambayo kaamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwatal iman, ndugu yangu katika imani, mara ngapi Allah subhanahu wa ta'ala amekuokoa na majanga? Mara ngapi Allah subhanahu wa ta'ala amekuokoa katika ajali? Pengine labda ajali, katika ajali ile watu wote wamekufa isipokuwa wewe. Kwa nini usiyabadilishe maisha yako ukayafanya yakawa tena mapya? Tujitahidini na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie wale ambao wenye kukumbuka. Bihadha qalil, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.